Kwenye hilo pengine huoni kama ile kauli ya Engineer Said alisema kwamba target namba 1 ni Yanga kufika katika hatua ya makundi ambayo imefanikiwa, lakini kutokea hapo sasa kwenda mbele ni wao sasa kuwaza kwamba tutoke ama tufanyaje, ila target yao kubwa sana ama malengo yao makubwa sana ni wao kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya makundi. Huoni kwenye engo hiyo tayari wameshafanikiwa?
Yeah, umefanikiwa according to Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Bahati nzuri mimi wakati tunakutana sehemu nyingi nyingi, tumekutana Nairobi mara mbili, tumekutana pia nafikiri sehemu nyingine ambayo siwezi kutaja.
Yeah.
Tumekuwa tukikutana kutana hivyo na nini, tunapiga story mbili tatu za hapa na pale. Alisema wazi kwamba target namba moja ya Young Africans kama taasisi ya mpira wa miguu ni kufika group stage, kwa maana hatua makundi barani Afrika, of which wamefanikiwa. So kuna malengo ndani ya malengo, malengo ndani ya malengo ni yale ambapo ukishafikia malengo mengine basi una create malengo mengine kuelekea wapi? Kuelekea mbele. So ni kama mwaka ule wa 2023 24 Yanga iliingia makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 kupita. Si unaelewa? Target ilikuwa ni makundi, lakini wakafanikiwa kwenda wapi? Robo, wakaenda kutolewa na Mamelodi Sundowns.
Robo finali.
This time around wamekuja na target, the same target, kwa sababu huwezi ku create malengo mengine wakati hata malengo haya hujasimika vizuri ya kuingia makundi mara kwa mara. Kwa lazima uingie makundi mara kwa mara ili uwe na uhakika hata wa kuingia, alafu ndio utengeneze mazingira ya kutengeneza malengo ya
Kwenda mbele kabisa.
kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo Engineer Said mimi kwa hilo nampongeza, aliona mbali nature ya kikosi chake, nature ya uchanga wa Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa hivi karibuni, licha kwamba kwa sasa kidogo wanakuja vizuri, lakini bado aliona kuna namna ya kufanya, na ndio maana akasema hatua makundi kwa ndo target kubwa, ila naamini Yanga wakipambana hivyo, yani wasipate majeraha hapa na pale, na mimi naweza kufanya vizuri mbele ya hao Waarabu watatu ambao asilimia kubwa wa Tanzania kama tumekatia tamaa hivi. Yes.
Yeah. Lakini pia ni si licha tu ya kuwakatia tamaa, ni tunaona Yanga dhidi ya timu kutokea katika falme za Kiarabu ni kama bado hawajawa na mwendelezo mzuri kwao. Kwa maana nakumbuka mechi ya mwisho kabisa Yanga kusumbuliwa ama kutolewa ni hapa nyumbani dhidi ya MC Alger. Alikuwa anahitajika apate sare tu, goli moja tu ili aweze kufuzu na akashindwa hivyo.
Goli moja.
Yanga amechagua kwenda katika uwanja wa Amani Zanzibar, uwanja ambao pengine au mazingira ambao pengine ni potential kwa Waarabu, kwamba wao mazingira yao ya kule kwao na Zanzibar ni kama imekuwa ni favorite kwao. Huoni kama Yanga wanajichimbia kaburi wenyewe?
Amna Yanga fuatilia vizuri. Yanga mara nyingi akicheza visiwani Zanzibar anafanya vizuri sana. Ni kama tu huku bara. Nasema hivyo kwa sababu nimeshuhudia mechi nyingi ambazo Yanga amecheza visiwani Zanzibar.